Yes.
Vile watasema, vile mtumishi wa Bwana umeingia maeneo haya, wengi watasema umetokea upande gani?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na imekuwaje kuingia mahali hapa?
Yes. Yes.
Imekuwaje urendi mahali hapa?
Yes. Yes.
Wengi watasema, lakini maandiko inanifurahisha.
Yes. Yes.
Yesu akiambia wanafunzi wake, akawaambia msijali wala msiogope.
Yes. Yes.
Hata mimi jioni ya leo ninaambia mtumishi wa Bwana ya kwamba usiogope. Watazungumza mengi, watakuwekea mikutano, watakuendea kwa mabaraza, lakini kwa yote Baba atainuliwa ndani ya maisha yako. Nasema tena, Baba atainuliwa vile alivyokutuma, Baba atainuliwa vile alivyokuambia, Baba hatakuacha. Message ama ujumbe ambayo Bwana aliweka ndani yako lazima ataitimiza.
Amen.
Lazima ataitimiza.
Yes.
Wapende wasipende, Yesu alipoingia Yerusalemu wakampiga na mawe. The following day akarudi Yerusalemu, wanafunzi wakamuuliza, umesahau tu jana walikupika na mawe, tena leo unaniambia ya kwamba unarudi Yerusalemu. Wapendwa, usiogope, hata kama utapigwa mawe, hata kama utasemeshana, watakuambia kwa sababu ya habari ya Bwana, kwa message ambayo alitutuma lazima itafika, lazima itafanya kazi, lazima itaokoa, lazima itafufua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. La kata la buzili.
Yesu anasema msiogope. Aha, tatu inasema ya kwamba na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba, hawakumjua Yesu, kwa sababu watu ambao hawamjui Mungu wanasema tu lolote, kwa sababu hawana roho wa Mungu.
Yeah.
Walio na roho wa Mungu, roho wa Mungu wapea guiding and counseling.
Yes.
Roho wa Mungu ni mwalimu. Kwa maneno anakupea wisdom ya kuongea.
Yes.
Lakini watu hawana wisdom kwa sababu hawamjui Baba, hawamjui Mwana.
La. Ndio. Yes.
Hivyo ndio maandiko inanielekeza jioni ya leo.
Yes.
Na ndio sababu napata watu hawatishwi ama watu hawana uoga kwa sababu ya neno la Bwana.
Yeah.
Neno la Bwana huleta utu. Neno la Bwana huleta hekima ya maneno. Roho wa Bwana akiwa ndani yako, maneno lazima iwe na vipimo. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema ya kwamba lakini nawaambia hayo ili makusudi sasa, ili itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Kazi ya Roho sikuambia hayo tangu mwanzo, wala kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Maandiko inasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba wakati alikuwa pamoja na wao, akawaambia msiogope na hayo, kwa sababu mimi ni kazi ya Mungu na mimi ni Mungu ndani yenu. Na akasema ya kwamba nimewaletea Roho Mtakatifu ambaye mimi hata nikiwepo hatakuja, lakini nikiondoka huyu Roho wa Mungu atakuja juu yenu. Anasema kazi ya Roho sikuambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja naye. Tano inasema ya kwamba lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Kuna majira inakuja na mimi ninakwenda kuondoka, lakini sijaona hata mwanafunzi yeyote ambaye anaweza niuliza unaenda wapi? Sita inasema ya kwamba ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Wakati aliwaambia anaondoka, huzuni ikajaa mioyoni mwao. Huzuni ikajaa mioyoni.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yesu akawaambia, ninawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikiondoka zangu nitampeleka kwenu.
Yes.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja. Unajua mtumishi, watu leo wanaona kama Yesu aliondoka sasa ni hivyo. Yaani wakafika kiwango wakaona sasa wakati Yesu aliondoka sasa ni hivyo.
Ndio.
Lakini hawajui ya kwamba Yesu alipoondoka alituachia msaidizi, naye ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Roho Mtakatifu.
Hufanya kazi,
Holy Spirit.
hufanya kazi na wanaomtumainia, hufanya kazi na wanaomtaka.
Ndio.
Hauwezi tembea na Roho wa Mungu kama haumtaki. Wewe ambaye unamhitaji atatembea pamoja na wewe.
Amen.
8 inasema ya kwamba Yesu alikuwa tu anaandaa wanafunzi wake. 8 inasema ya kwamba naye kisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Huyu Roho Mtakatifu atakapokuja kwa ulimwengu atatuhakikishia kweli kwa ajili ya dhambi. Unajua mtumishi wa Bwana,
Naam.
mwizi ana roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu.
Hapana.
Akiingia kama hapa kanisani, yeye akikaa hapo kwa kiti anaangalia hiyo speaker, anaangalia hiyo mixer, na anaanza kupiga hesabu, nikitoka hapa nitatoka na nini? Kwa sababu ana roho wa Mungu.
Mungu.
Wale walio na roho wa Mungu wanakuwa na roho wa utu, roho wa kuogopa, wa kutisha, roho wa kuogofisha.
Ndio.
Walio na roho wa Mungu hata maneno yao haikuangi mengi, hata maneno yao wanaongea kwa wisdom ama hekima, wanatoa wakilinganisha, ili neno nikiongea ni la baraka ama linaweza leta chuki.
Ndio.
Thank you Holy Spirit.
Amen.
Roho wa Mungu akiwa ndani yako anakukanzo, anakukanzo, anakuguide ndani yako unavyotembea, anakukanzo.
Yes. Ndio.
Unapoona mke wa wenyewe anakukanzo, anasema na wewe si umeokoka, huyu ni mke wa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Anapoona wewe huyu ni mume wa wenyewe, anakupea counseling. Lakini wale ambao hawana roho wa Mungu, hawana counseling ndani yao, kwa sababu roho wa Mungu hayupo ndani yao, wanaweza fanya jambo lolote.
Ndio.
Na ndio unaona watu wengi wamekimbilia ulimwengu, watu wengi wamepotelea kwa ulimwengu, na ninawahurumia sana, kwa sababu kuna siku yaja, kuna siku yaja, siku ya kusaga meno.
Ndio. Ndio.
Kuna siku inakuja mpendwa, siku hatari. Kuna siku inakuja, sijui kama ulimwengu itakuokoa, sijui kama ulimwengu utakusaidia tena, maana maandiko inatuambia kuna siku inakuja na itakuwa ya hatari, itakuwa ya vilio, wamama wataomboleza, wazee wataomboleza. Nilisoma hayo maandiko nikalia machozi nikikumbuka ulimwengu vile imemeza watu, vile watu wamepotelea kwa ulimwengu, wamepotelea kwa raha za ulimwengu, kama vile Sodomu na Gomora ilivyoangamizwa, maana watu walimkataa Mungu, watu wakamzoea Mungu.
Aha. Ndio. Ndio.
Sodoma na Gomora, wakati wahubiri walihubiri, watu walirudi tu kwa ulimwengu, kwa raha zao za ulimwengu. Lakini wakati wa Mungu wa kuwafisha ilivyofika, watu waliangamia, wakasema tungelijua, tungelijua tungetubu, tungelijua tungemfuata Yesu, tungelijua tungemfuata Mungu, tungefuata watumishi wa Mungu.
Yes.
Wapendwa, siku ya mwisho itakuwa ya hatari.
Ndio. Ndio.
Unajua mtumishi wa Mungu, yule mwovu ni wa ulimwengu.
Naam.
Yule shetani anaishi na sisi hapa duniani.
Ndio.
Alitupwa kutoka juu mbinguni kwa sababu ya mambo ambaye aliyafanya kule mbinguni.
Aha. Yes. Yes.
Akatupwa kutoka mbinguni, akashushwa hapa duniani.
Aha.
Kwa hivyo ujue ya kwamba mpendwa, tunaishi na yule mwovu.
Na hako hapa duniani. Na tena kuna mahali nilisoma Biblia inasema mharibifu.
Yes.
Mharibifu.
Mwana mwanangi.
Yaani huyu ni mharibifu. Akikuja kwako uja kuharibu, akuji kutengeneza, uja kuharibu.
Ndio. Hapana. Yes.
Akiingia kwa nyumba yako uja kuleta matatizo, mara ya mwisho huleta maafa.
Yeah. Ndio.
Leo watu wamekosa amani, maisha yamekuwa karama kwa sababu ya yule mharibifu.
Yes.
Watu walimkataa Mungu, watu walimzoea Mungu. Unajua leo nilienda Nakuru last 2 weeks ago, nimekuwa Nakuru.
Yeah.
Nilipofika Nakuru nikatembea kwa hiyo city of Nakuru, nikapata makanisa ni mengi kuliko maklabu, na kila kanisa imejaa.
Ndio.
Na kweli nikaambia Mungu, na ni ukweli, revival ilianzia Nakuru, na ndio sababu Nakuru imetoa watumishi wa Mungu wakubwa.
Yes.
Nakuru imetoa watumishi wengi wakubwa kwa sababu Nakuru ilimwitikia Bwana.
Amen.
Nakuru watu wanamtafuta Bwana usiku na mchana, wanamtafuta Bwana. Yaani revival kama hii ya jioni, watu wanajitokeza kulilia Bwana, wamama wanajitokeza kulilia Bwana. Si kama mji kama hii yetu, watu wanashangaa, sasa huyu ni nani anahubiri? Sasa huyu ni nani anazungumza? Yaani watu wanauoka, wanauliza tutaingia kwa hiyo kanisa namna gani? Na huyo pastor ametoka upande gani? Na sasa amekujaje huko? Najua hata anaweza kuwa Illuminati, anaweza kuwa devil worshiper. Yaani roho wa shetani yule muovu anakuwekea vitisho, anakuwekea hukumu. Wacha roho wa Mungu akuwekea hukumu.
Amen.
Usikubali roho wa shetani akuwekea hukumu kwa maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Thank you Jesus. Hebu tu niwasomee nikimalizia kitabu ya Warumi ama Romans. Romans 8 verse 1. Romans 8 verse 1 up to verse, wacha tumalizie verse 9. Maandiko inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya dhahabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hapa maandiko inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya dhahabu ya shida juu ya walio katika Kristo Yesu. Huyu ndio Kristo ambaye nimekuletea jioni ya leo. Maandiko inasema ya kwamba hakutakuwa na hukumu kwa wanaotembea na Yesu Kristo juu yao. Hiyo ni maandiko. Namba 2 inasema ya kwamba kwa sababu sheria ya Roho huwa uzima ulio katika Kristo Yesu ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maandiko inasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Yaani kupitia sheria ambayo nilifuata ya Yesu Kristo imeniweka huru, imeniondolea hatia, imeniondolea dhambi.
Yes. Ndio. Yes.
Inasema ya kwamba katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe shetani, mtumishi, huleta mauti kwa mtu, huleta mapiko kwa mtu, huleta maafa kwa mtu.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Unajua Job ni mapiko ya shetani, hayakuwa mapiko ya Mungu, yalikuwa mapiko ya shetani.
Yes. Hapana. Yeah.
Na shetani alipoingia kwa Ayubu, ali make sure amemaliza kila kitu. Mapiko yanapokuwa ndani yako, umaliza kila kitu, uleta shida.
Yeah.
Shetani uleta kilio, shetani uleta mapiko, hakuna amani.
Ndio. Yes.
Kila ndoa unaingia ni kukataliwa, wanaume wanakutoroka, mara ya mwisho unabaki ni wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kilio inaingia kwa sababu ya yule muovu shetani. Akiingia ndani yako, ana make sure amekunyanyasa vile alinyanyasa Ayubu,
Yes. Yeah. Amen.
Zake mpaka watoto wake wakaisha wote.
Mm. Mm. Yes.
Lakini kwa hayo yote, kitu kinachonifurahisha, Ayubu alisema mimi sitatoka mahali Mungu wako, nitasimama na huyu Mwenyezi Mungu.
Mm. Ndio. Yeah. Mm. Mm.
Haleluya. Yesu, shetani huleta mauti baada ya mapigo, baada ya mateso, mara ya mwisho huleta mauti. Hapo ndio maandiko inaniambia. Tatu inasema ya kwamba maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokuja kwa mfano wa mwili, akaishi kama mwanadamu, akakula kama mwanadamu, akatembea kama mwanadamu, vile vile ili wanadamu wakaweze kumwamini.
Ndio. Mm. Mm.
Maandiko inasema ya kwamba mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi ulio hukumu dhambi katika mwili.
Mm.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipokuja aliondoa dhambi, aliondoa hukumu, na akatutoa kwenye mwili akatuingiza kwenye roho.
Mm. Mm.
Ambia jirani, usikubali uongozwe na mwili.
Sikubali uongozwe na mwili.
Usikubali uongozwe na mwili.
Sikubali uongozwe na mwili.
Kubali tu uongozwe na roho.
Amen.
Walioongozwa na roho hawaliishi miaka mingi. Siuishi tu miaka 120 kama Ibrahimu.
Ndio.
Kama leo kuna mwingine ananiambia miaka ambayo maximum ya mwanadamu ati ni miaka 70. Nani alikuambia ni miaka 70?
Hapana.
Hiyo ni yako.
Mm.
Wale ambao wanamtumainia Bwana, wale ambao wanatembea na sauti ya Bwana, wanaishi miaka.
Mm.
Hey.
Ndio.
Ine inasema ya kwamba ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusienende kwa kufuata mambo ya mwili.
Mm. Amen.
Ili Torati itimizwe, maandiko inasema ya kwamba na
Mm.
tusienende kama mwili, bali mambo ya roho, bali tuendeshane na mambo ya rohoni.
Mm. Mm.
5 inasema ya kwamba kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, waufuatao mwili, kwa maana waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali walioifuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Yes.
Wanaofuata mambo ya mwili, thank you Jesus, wanafikiri mambo ya mwili, na wanaofuata roho wanafikiria mambo ya rohoni. Unajua watu ambao wanafuata mambo ya rohoni wanakaa namna hii, kila wakati wako kama kwa makoti, kila wakati wako kwa kufikiria mausia ya Bwana.
Mm.
Je, atakapokuja itakuwa namna gani?
Mm.
Na nimehubiria wangapi? Nimefanya wangapi kuingia katika ufalme? Ni kazi gani ambayo itasababisha Bwana anitetee? Unajua vile tu unamkanga ukienda kazi, mwisho mwezi unangojea malipo.
Mm.
The same same kazi ya Mungu iko na malipo. Wakati utamaliza kufanya hii kazi, pengine hii kazi itasababisha Mungu akusamehe dhambi ambazo ulifanya miaka ile.
Mm.
Haijalishi ni miaka mingapi ulifanya dhambi kwa miaka mingapi, lakini kupitia hii kazi ambayo umeifanya, unajua dhambi da Mungu aliona mema na akafunika dhambi.
Mm. Mm.
Kwani dhambi ya kufanya dhambi?
Mm-hmm.
Dorokasi ya kufanya dhambi?
Alifanya.
Alifanya dhambi, lakini kuna mambo ambayo alitenda yakampendeza Mungu. Hata wewe jioni ya leo sikubali tu mpendwa, ufanye jambo moja tu ambalo litampendeza Bwana. Bwana asahau dhambi ambazo ulifanya hizo miaka ambayo Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 6 inasema ya kwamba kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Wale wanaofuata mwili hawaishi. Maana maandiko inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Mwili una tamaa, mwili una wivu, mwili inapenda vitu za ulimwengu. Na ndio sababu unaona mwili hautarithi ufalme wa Mungu. Hata wakati Yesu atarudi, wakati watafufuka walio katika wafu, maandiko inasema ya kwamba watabadilishiwa mili. Unajua hiyo mwili yako haitarithi ufalme wa Mungu. Narudia tena, mwili wako hautarithi ufalme wa Mungu kwa sababu imetenda dhambi mingi hapa duniani. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na milele. Hiyo ni maandiko. Romans 8 verse 8 verse 6 inasema bali nia ya roho ni uzima na amani. Uzima. Roho anapoingia ndani yako anapanda uzima. Hata kama ulikuwa mgonjwa unaenda kufa, Roho anakurejeshea mwili wako.
Ndio.
Roho anakurejeshea afya. Unapotembea na Roho wa Mungu ni uzima na amani. Unapotembea na Roho wa Mungu anakuletea amani. Nyumba yako inakuwa na amani, ndoa yako inakuwa na amani, watoto wako wanakuwa na amani. Unapotoka, unaporudi ni amani, kwa sababu Roho wa Mungu ni amani.
Amen.
Sikiza, 7 inasema ya kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni udhaifu juu ya Mungu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni udhaifu juu ya Mungu. Kwenda kanisani ni shida kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Anakuambia umechoka. Na mimi nakwambia tesa huu mwili vile Yesu aliutesa huu mwili ili upate uzima wa milele.
Amen.
Wanao ongozwa na mwili hawezi furahisha Mungu. Wanaoongozwa na mwili hawawezi wakauona ufalme wa Mungu. Wanaofurahisha mwili watabaki ulimwenguni. Wanaofurahisha mwili hawatafaulu. Hawatafaulu katika ufalme wa Mungu. Kila wakati utakuwa na ming'ang'ano. Unakuwa na ming'ang'ano kwa sababu unaongozwa na mwili, hauongozwi na roho.
Ndio.
Wanaoongozwa na roho wanakaa maisha ya amani.
Ndio.
Wanakaa maisha ya mafanikio, wanakaa maisha ya upenyo, wanakaa maisha ya kusonga mbele. 8 nasema ya kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Wanaofuata mwili hawawezi pendeza Mungu siku hata moja. Unajua, nakumbuka Yesu Kristo alivyoenda kuomba kwa siku 40, yule mwovu alivyotokea akamuongoza, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Just imagine, akamchukua akampeleka mpaka pale juu. Akamuonesha fahari zote za ulimwengu. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujitupe tu hapa chini, maana Mungu ataagiza malaika wake watakushikilia, hautafunjika mguu. Na akamwambia utakapofanya haya yote nitakuachia urithi wa ulimwengu huu yote. Imagine, bila kusahau ya kwamba anaringia vitu za Mungu. Shetani mwenyewe ana makao, na ndio sababu anahangaikaga. Anahangaikaga tu hapa duniani.
Ndio.
Anaenda huku na kule. Na ndio sababu unaona Yesu, Mungu alipokutana na shetani wakati wa Ayubu, akamuuliza, na umenionea mtumishi wangu Ayubu? Akasema yule mkamilifu, yule mzuri nimemuona. Yaani yeye ni Kuhangaika tu. Shetani hakuna kitu chake kizuri, na ndio sababu unapata mateso ambayo tunapitia kwa familia zetu ni za kishetani. Unapata watoto wetu kilio kila siku kwa sababu ya shetani. Mapiko ambayo tunachapwa ni kwa sababu ya shetani. Yeye huhangaika tu, ako hapa ulimwenguni, na shetani huandamana na wale watu wanaongozwa na mwili. Anaingia kwa mwili na kunyanyasa mwili na kunyanyasa maisha yako. 9 inasema ya kwamba lakini ikawa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaufuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kuna watu ambao wametengwa na Mungu. Kuna watu ambao wametengwa na Mungu. Usikubali mpendwa utengwe na Mungu. Afadhali utengwe na wanadamu, afadhali utengwe na marafiki, afadhali utengwe na wazazi wako waliokuzaa, lakini chunga sana usitengwe na baba yako aliye juu mbinguni.